Lakini sisi kwa asilimia kubwa Waislamu wengi ni vipenzi wakubwa kabisa wa Mayahudi na Manasara na wengineo katika mushirikina. Tukiletewa Myahudi kaja kwa sura hii tutampenda, hatuangalii Uyahudi wake, maadamu ajua kupiga cross vizuri, afunga vizuri, mimi nampenda sana huyu, ni actor mzuri sana, atampenda. Haangalii tena Uyahudi wake. Mambo ya Uyahudi kule bwana. Wana mikakati mingi na mipango mingi ya kuhakikisha kwamba wewe uwapende wao, na nyinyi mtawapenda tu. Waddu ma anittum, wao wanayapenda yale ambayo yanawapatabu nyinyi. Kila jambo ambalo linawatesa nyinyi Waislamu, wao ndilo wanalolipenda. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, chuki zimedhihiri kupitia vinywa vyao. Maneno yao tu wanayozungumza utaona kwamba huyu ni mtu ana chuki. Si maneno, mambo yaliyopita DP World hapa, ukisoma kwenye mitandao utaona watu wana chuki na udini ule ugalatia umewajaa katika vifua vyao, si kitu kingine. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, chuki zimedhihiri kupitia vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum akbar. Allah anasema hivi, na yale ambayo yamefichwa na nyoyo zao ni makubwa mno, yanatokota katika nyoyo zao, unashindwa tu. Qad bayyana lakumul ayat in kuntum ta'qilun, tushawabainishia aya zetu tumewabainishieni nyinyi, lakini mkiwa mwafahamu, mkiwa mna akili. Mnazo hizo akili? Mnazo hizo fahamu? Sasa wewe jitoe fahamu tu, lakini wao wako hivyo.